Bo, wenye Kongo ni wakati tunaingia kwa kitabu ya historia kabisa, tunaona kama Kongo imejaa watu ambao wametoka sehemu mbalimbali. Tunaweza kuwa na watu ambao wametoka katika nchi mbalimbali, mainchi zenye zinazunguka Kongo, lakini kwa kawaida kama tunasoma kihistoria, kuko watu ambao kabisa wanaikala humo wanaitwa Wapigme, wengine wanaitwa Wabantu, wengine wanaitwa Wasemi Bantu. Sawa mie niko semi Bantu. Kuko wengine wanaitwa Basudane. Le Soudanais ni batu benye balitoka mu nchi ya Sudan, donc bakaingia mu Kongo, mais kizali donc njia yenye balipitia ni Sudan. Bengine banaitwa ba Nilotique, bale ba Nilotique nao biko tumba ni Bakongomani, lakini hao balifika mu Kongo wakifuata fleuve Nile, na njo kunakuwa Bahamite. Bale Bahamite nao ni groupe ingine ambayo nao ni Bakongomani leo, lakini wao wana culture yao. Tuseme hawa wanakuwa situ kukotea Kisangani kule, so balokele biko na comportement yao spécial ya kuloa masamaki, culture ingine yenye iko inatofautiana na hapa hii magroupe. Ndio
Sasa watazamaji watukufu wa City Cobra TV, tunasema tena alo, muko tayari? Na tunasema shukrani sababu mlikuwa mnatusubiria kwa kipindi kingine cha utamaduni wetu, na tuliwaambia kama siku hizi tunakuja kwa mkasa sana, na ndio maana mnaangalia leo nimesema acha nivae sweta kidogo, nivale veste ili nioneshe kama kazi tayari imeshaanza. Watazamaji watukufu, Alain Idrissa Le Padre, siku ya leo tutatembelea kabila na ni miongoni mwa kabila ambazo zina historia kali na zina historia ngufu na ni miongoni mwa kabila ambazo zinaogopewa sana ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sababu hapa kwetu Uganda tuna makabila nyingi sana zilizotokea Kongo ambazo zinaishi hapa ndani ya madistrict mbalimbali za Uganda. Na kutokana na hiyo ndiyo maana timu ya City Cobra TV tulisema ni lazima kufundisha ulimwengu mzima kutokana na mila na desturi na utamaduni ya kabila yao. Na siku ya leo wale wote ambao walitoka ndani ya hii kabila, nikizani leo mtakuwa mwenye kufurahi kutokana na maneno ambayo mtayasikia ndani, sababu leo tuliwaletea mwalikwa mashuhuri, mwalikwa ambaye iko na talenti kubwa na ujuzi kutokana na historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ana ujuzi kali kutokana na hiyo kabila. Alain Idrissa Le Padre na Jabless Strong tunawakaribisha tena ndani, bila kumsahau Shukuru Esperance, Sarah Queen the Boss Lady, wanamuita vile vile Daniela Baguma SL Gifts, pasina kumsahau DJ Sasa na wengine wote saa hizi wiko mbele ya runinga. Basi karibu twende basi Jabless Strong, tumfuate mzee kwenye alikuwa anakaa chini ya mti, tumemkuta ndani ya lupango yake. Basi nagisi au Afrika tunasema adabu, kakuta mzee ndani nyumbani kwake lazima umtangulie na salamu. Mzee wangu jambo.
sana mzuri.
Habari tena, ndaruhusiwa kuikaa? Sawa sawa mzee wangu. Watazamaji wapendwa, na kwa sasa nimepewa ruhusa na mzee, alikuwa ameshatayarisha kiti, ikawezekana alikuwa anajua kama tu kama au alikuwa anaweka mgeni anatafika kwako.
Ndio waliniarifu mbele ya wakati kusema mtakuja kunitembelea, na mimi nikajitayarisha kusudi niwakaribishe na kiti. Karibu kwangu, nyumbani ni hapa, hakuna shida.
Sasa mzee, kwa majina tena ni nani?
Kwa majina inaitwa Ngubanaye. Mimi ni Munyanga, nimezalia Walikale katika territoire ya Walikale, province du Nord Kivu. Mimi kabisa ni Munyanga,
Wewe mzee uko Munyanga. Yaani gisi hapa tuko Uganda. Maana wewe unasema wewe ni Munyanga, maana uko Mkongomani kwa.
mimi ni Mkongomani kabisa wa kizalikio.
Ndio ndio. Sasa mzee wangu, Wanyanga, gisi unatupigia historia ya Wanyanga. Wanyanga ni kabila ambayo inapatikana sehemu gani ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ndio, Wanyanga ni watu ambao wanakuwa katikati karibu ya nchi, lakini ni watu wanaikala katika province ya Nord Kivu. Na hiyo province ya Nord Kivu iko na Territoire tano, kunakuwa Beni, kunakuwa Lubero, Rutshuru, Masisi na Walikale. Hii Walikale ndiyo territoire mimi nimezaliwa. Inapanana mpaka na
Sasa samani prof, samani prof, samani mzee. Sasa mbona unasema province ya Nord Kivu iko na 5 territoire? Mbona mimi wakati mwa tulikuwa tunasoma 7 territoire. Na mwa territoire sio na cité amo territoire ya Nyiragongo. Sasa I don't know, siyo ni juu ya nini Nyiragongo haiko tena territoire.
Okay. Nyiragongo imekuwa créée sawa commune ya ville de Goma. Wakati vile wamedéclarer Goma ville na vile napashwa kuwa na macommunes. Haiko territoire comme tel Nyiragongo, lakini ni commune sawa commune de Karisimbi na commune de Goma. Ni kusema Goma iko na commune tatu. Iko na commune de Goma ayo nyewe na commune de Karisimbi na commune de Nyiragongo. Nyiragongo hii hatuwezi kuiconsidérer sawa territoire, mais Rutshuru njo tunaconsidérer comme territoire.
Ndiyo mzee wangu. Sasa unaweza tupatia kwanza wakaaji wa Kongo. Kongo ndani yake wana historia ya Kongo ndani yake mlikuwa mnapatikana watu aina gani wenye Kongo?
Bo, wenye Kongo ni wakati tunaingia kwa kitabu ya historia kabisa, tunaona kama Kongo imejaa watu ambao wametoka sehemu mbalimbali. Tunaweza kuwa na watu ambao wametoka katika nchi mbalimbali, mainchi zenye zinazunguka Kongo, lakini kwa kawaida kama tunasoma kihistoria, kuko watu ambao kabisa wanaikala humo wanaitwa Wapygmées, wengine wanaitwa Babantu, wengine wanaitwa Wasemi Bantu. Sawa mie niko semi Bantu. Kuko wengine wanaitwa Basudane. Le Soudanais ni batu benye balitoka mwinchi ya Sudan, donc bakaingia Mkongo, mais kizali donc njia yenye balipitia ni Sudan. Bengine banaitwa ba Nilotique. Bale ba Nilotique nao biko tumba ni Bakongomani, lakini hao balifika Mkongo wakifuata fleuve Nile. Na njo kunakuwa Bahamite. Bale Bahamite nao ni groupe ingine ambayo nao ni Bakongomani leo, lakini wao wana culture yao. Tuseme hawa wanakuwa surtout kukotea Kisangani kule, so balokele biko na comportement yao spécial ya kuloa masamaki, culture ingine yenye iko inatofautiana na hapa hii magroupe ndio.
Grupu zingine. Yeah. Sasa mzee unatuambia seme wewe mbele kumwanzo wakati ulikuwa unajitambulisha kwa watazamaji, uliambia watazamaji wetu ya kwamba wewe ni Munyanga, na ukatuambia tena nyuma hapa wakati uko unafasiria watazamaji wa City Cobra TV, unakia tena unawaambia ya kwamba wewe uko semi Bantu. Yaani sasa tofauti gani inaweza kuwa kabla tujaingia kiini, tofauti gani inaweza kuwa kati ya Pygmée, Soudanais, Hamit, Nilotique na huyu nani Bantu na semi Bantu? Sasa ni tofauti gani ambayo unaweza kufanya mwa aba watu basita? Nilotique iko namna gani? Pygmée iko namna gani? Semi Bantu iko namna gani? Bantu iko namna gani? Hamite kitu gani ambacho kinabati kumaumbile kwanza?
Okay. Kwa kweli hii swali unapaswa kuniuliza ni swali muhimu sana, na hii swali na compliquer watu katika Kongo. Hii ni magroupe sita, donc iko sawa, tuseme haifuatane na maumbile, haifuatane na sura, haifuatane na nini, ni magroupe zenye zimefika Mukongo, mais kitu yenye inabatofautisha ni lugha, na utaenda kuona hii lugha na taille na forme na maumbile, ile njo macritères. Tuseme critère ya kwanza ya kutia magroupe nini, kwanza ni lugha. Ile ni kitu ya kwanza kwa kuformer ile groupe sita. Ile magroupe sita zinaletewa na lugha, zinaletewa na morphologie, zinaletewa na mila, ile tradition, donc comportement ya bale batu, Inaletewa na tradition yabo, façon par exemple ya kucheza, ya kukula, mode de vie. Donc en bref, ile vitu tatu njo inotafutisha ile magroupe sita. Donc ile magroupe kuko bapygmées, wakati unamuona ni mtu mfupi, masikio murefu, mikono murefu, masikio iko élargi. Donc ni mtu mwenye mikono miguu ni mfupi. Unaona kama ile taille ina permettre, inasema huyu ni Mumbuti.
Hey, lukichwa la kabambi, masikio ya kabambi, kamutu nikapata hapa mkono nafika hata kumguu.
Kichwa kabambi. Aha, ile ni morphologie, donc forme ya ule mutu.
Ule ni Mumbuti. Oloji ya Bambuti. Naam.
Ile ni groupe moya yenye iko Mukongo.
Ndi.
Kitu ya pili ni mila. Ile mila donc ya tradition, kwa mfano kucheza, kukula, mikulio ni moya. Ile nayo inaleta ingine groupe.
Ndi.
Lugha, surtout lugha. Hii lugha Mukongo kuko watu wakati anataka kusema pale anasema ntu, kumwisho kunakuwa ntu. Wakati anasema mutu, kumwisho kunakuwa ntu. Wakati anataka kusema kitu, kumwisho kunakuwa tu.
Kitu.
Vale ni ba bantu.
Hey.
Alors kuko watu sasa sawa mie Munyanga Muhunda nasema mundu. Unaona kule kumwisho kuko ntu, ndu, ntu, sinjo ile ule ni bantu.
Ndu. Ndio ndu. Naam.
Lakini mie au lieu niseme mundu, mi nasema mwea. Unaona pale kuko tofauti, ni kusema lugha inaleta hii magroupe.
Ko tofauti.
Hii groupe kuko batu wengine biko mu groupe ya Basudane, automatiquement unasikia neno ya Suda, ni kusema ni groupe surtout huku mu province orientale ilitoka mukote ya Suda.
Ndi. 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 Ya Sudani.
Napo wakati unabauliza sasa, no, sisi tulitoka tu Sudane, hatuyue kama tuli wale ni ba Sudane, lakini leo hii ni Bakongomani.
Ya Sudani. Ndi.
Na njo kuna kwa ingine groupe ilitoka par exemple ba Egypte, inafuata juu fleuve Nile, ina prendre source huku kwetu, inapita mwa hii nini lac Albert, no, lac Victoria, huku ba Rwanda huku directement kuko batu balikuwa banatoka Egypte, banafuata ile fleuve ti ti ti, na njo vile balifika mu centre de l'Afrique, banafika na mu Congo, bale banaitwa ba nilotique.
Lac Albert. Lac Victoria. Ndi. Nilotique. Okay.
Pale hapa kwa ba nilotique haifuatani na morphologie. Sasa kuko batu bafupi bafupi, eh?
Ndi.
Tuseme par exemple bagegere, bagegere nao ni ba nilotique.
Ah bon?
Oui, nao ni ba nilotique.
Mugegere ni mke munilotique.
Mugegere ni munilotique.
Make na muhema ni munilotique.
Muhema ni nilotique.
Na mungiti.
Mungiti nilotique.
Ah bon?
Uko naona sasa bale no banaanza kugabula namo huyu mie njo nifika ndio mulifika pamoja, wewe njo ulifika wa kwanza, lakini na wewe uko tu nilotique.
Ndi. Ndi.
Uko naona njo kuna kuwa bale bahamite.
Ndi. Bami.
Bahamite ni bale balokele. Mila yabo surtout bana anaweza kuishi mumai na hata toka kamuli, donc mu fleuve na mtoto ata
Anapenda ni mpenda bahari.
mpenda bahari. Ile comportement tu yenye inamupermettre kukua mwa hii groupe.
Groupe, je comprends. Ok, merci. Yeye alikuwa anatupiga kwanza historia kidogo kabla tujaingia, sababu niliwaambia tunampokea ni profesa, na ndio maana naona alikuwa anafasiria kama vile mwalimu. Kwa nini namuita professeur? Façon yake ya kusema, façon yake ya kufasiria inaonesha ya kwamba kiukweli ni profesa. Lakini acha tumuulize mzee, Kongo ulianza soma wakati gani?
Okay, umeuliza somo nzuri sana. Yule ambaye ananiita professeur iko kweli, haseme uongo, kwa sababu professeur ni mtu, ni mwalimu ambaye anafundisha faculté ku université. Halafu mimi wananiita professeur juu ya dini kwa sababu kwa école secondaire na mimi ninafundisha section.
Okay.
Nimemaliza somo, mimi ninaitwa niliwaelezea mbele ya kwamba ninaitwa kwa majina Nguba Naye.
Uba naya.
Mimi nimefanya école yangu secondaire ni biochimie. Nikamaliza kwa mwaka wa 98 88.
1988 ndio ulipata diplôme d'état.
Mai 1988 mu section biochimie. Nikatoka pale masomo Institut Buhimba.
Kwa masomo gani ile?
Nikatoka pale nikaenda Goma. Juu wakati nilimaliza ilifalende nisomee Kisangani. Lakini nataka kwenda recteur wa Kisangani anaitwa recteur Bamwisho Mihio, angali alikufaka, alikuwa anaitwa Mupase, alikuwa anaitwa Bamwisho Mihio.
Angali hai. Alikuwa kanaitwa inakuwa mupase.
Njo akasema pana nye watoto wa Nord Kivu murudie, kwa sababu nileta extension Goma. Alors niko parmi promotion ya kwanza ya centre universitaire ile banaita Unigom leo hii ukinyumba ile Unigom niko parmi niko première promotion.
Promotion za kwanza. Leo tunaita kukinyumba. Promotion kabisa étudiant. Sasa na mu université ukaishiaka ku level ya ngapi?
Nikafanya science de l'éducation G3, niko G3 mu science de l'éducation, niko gradué mu science de l'éducation.
Uko graduat.
Ile njo simple présentation.
Ndio.
Mais kukazi nimeweza kufanya, njo maana watu mingi wananiita professeur. Niliwahi kufundisha Rwanda, nikafundisha Congo, nikakuwa inspecteur wa école secondaire, nikafanya kazi alors na mpaka saa hii gisi nimejiretrouver kuwa mkimbizi hapa. Lakini watu wengi wananijua wakati nilikuwa nawafundisha, ninafundisha Kifaransa na huko wakati ninafundisha mathématiques, kama kuko carence ya professeur wa mathématiques wala biologie, juu nifanya biochimie kwa école secondaire.
Ndio.
Alors njo vile présentation simple naweza kusema.
Sawa sawa mzee, umetupatia historia ndefu na unatupatia presentation yako. Sasa mzee, aba Banyanga, babu wa Banyanga ni nani? Babu wenu nyewe kabile Banyanga na gisi wanawapigaka historia, wana Wanyanga wanaokipe localité ngapi ndani ya province ya Nord Kivu?
Okay, babu wetu sie Wanyanga, lakini babu yetu anapaswa kupatikana ba Kongo. Juu wakati unafika ba Kongo kuna kuwa kabila ambao wanaita Nyanga, na tuko na mila moya, tuko na majina moya. Kama tunaita mtoto Bea kwa mfano kule Walikale mubanyanga, na Bea na iko tu kule kuba Kongo. Ile kabila nayo wakati tulifanya utafiti na kuuliza wazazi wetu wa babu na sisi Kongo Brazza pale ngambo njo tulitokaka tukavuka fleuve Congo, tukavukia huku ba Kongo karibu na pale ku
Wababu. Bakongo. Pom pom bom.
no banaita unaona embouchure, karibu na embouchure du fleuve Congo.
Embouchure du fleuve Congo. Yeah.
Una ile partie yote ni ya Banyanga.
Ya Banyanga.
Ah, voilà, babu yetu anapaswa kuretrouver wapi pale kwa embouchure du fleuve Congo.
Bakongo. Manake nyie gisi mlikomalaka watatena ukaona bambia kama babu wetu anakuwa fasi fulani.
Ndi wakati tulikomala walituambia mzuri mzuri ke sisi hatuko sawa Wahunde ambao walitokea hapa Uganda. Hapana. Juu Wahunde walitokea hapa Toro. Bazazi yetu kizazi ya bapapa na batate banajilimiter kutoro kubahunde, lakini sie banajilimiter kuba Kongo.
Bakongo, je comprends.
Okay.
Ndio sasa mzee wangu, bona nimeona unasema Bahunde, ikawezekana Bahunde ni kabila rafiki sana na Banyanga.
Bahunde na Banyanga ni bamoja kwa sababu Masisi ina Walikale inapanana mpaka.
Ndio.
Muhunde anatembelea Munyanga, Munyanga anatembelea Muhunde na kuoawana tunaoawana na de préférence na malugha, tuna lugha ya Kinyanga tunaisema, lugha ya Kihunde tunaisema, Muhunde anasema Kihunde, Munyanga anasema Kihunde, Muhunde anasema Kinyanga.
Kinyanga.
Juu pale kabisa ni kabila moja.
Ndio. Mzee, sasa kwenu kule kwenu kuna kubanyanga. Wakati mtoto anazaliwa banamfanyiaka maseremoni gani au kwa anamtambikiaka banafanya kai?
Bon, unaona tradition ilishaisha à partir ya 1975. Ile culture ya tradition sawa gisi inastahili haiexiste tena. Lakini mbele ya pale, d'ailleurs mie ile wakati mtoto amezaliwa Hakuna maseremoni mingi mingi, lakini watu watacheza, watu watashukuru, donc ni seremoni ya kawaida. Seremoni zenye ziko mu tradition zingine ambazo unaweza kuniuliza.
Ndiyo.
Lakini ya kuzaliwa wakati mtoto amezaliwa, pale hakuna vitu mingi mingi ya kufanya.
Sasa na mtoto wa mwanaume kama alizaliwa mtoto wa mwanaume amefika umri fulani, kwa mfano ameeneza miaka fulani, kuna kuwaka kifasi kwenye wanampeleka, sisi tunasikiaka barega, kisi tunasikiaka barega au wanabeba yando. Wanasikia oh baba nabo ikabila wanabeba garso mwi Rwanda banambebaka wanapetaka ngando. Anda kungando. Sasa na nyeko ni kubahunde mtoto wa mwanaume kubanyanga pardon. Kuko formation fulani ambayo mtoto wa mwanaume anafanyaka.
Bon, ile kabisa njo tradition yenye mimi naelewa mzuri, kwa sababu sisi wakati mtoto amezaliwa kabisa akiwa na umri mbele aanze masomo, si tu masomo ilikuwa inapaswa kuanza na miaka 7. Mtoto akishamaliza miaka 7, ile mafungo ya miezi 2 yenyewe kwa nakuaga kule kwetu Kongo, yafaa mtoto aende ku yando. Ile yando ile wanaita mukumo. Donc kabiri, ile kabiri ile wanaenda kumukata, banamutahiri.
Banamutairi. Banamutairi.
Wakati wanamutahiri kuko maseremoni zinakuwaka mule mupori. Na zile wakati mimi nazidetaye me kitu mimi najua tu pale wanamutahiri kuko na kimberekete, na kimberete kuko kabiri, vale njo ba elema tangible. Kabiri siwezi kueleza juu wazazi walitukataza ile, nisieleze kabisa, ile ni siri ya mila.
Naam. Ile ni siri ya mila. Yeah.
Jule kabiri c'est comme si ni ule ni kombata mwenye atalambula kwa hii kwa kiti ya mwanaume na inakuwa sawa gisi inastahili. Ule na kimbrete ule ni ule wa kumtunza kila wakati akisha kama nalumia. Njo vitu ile mimi najua.
Sasa mzee na wewe ulifika kule?
Mimi nilifika kule nikafanya miezi 2.
Ukavivre Kule mnakula chakula gani?
Chakula bo, wakati mnafika kule dans un premier temps mkingali na chakula itadependre na kisi uko napona. Ukapona, lakini kwa ile juma ya kwanza kwanza hauruhusiwe kukula bugali na utie ndani ya supu. Yafaa ukule bugali bila nyama, bila nini, unabukula buluma. Après une semaine mwenye atakuwa iko na kuko kuna kwa changement directement, banasema huyu akule kitu fulani. Wakati chakula iko na kuya, tunakula matoki ile mabisamunyu na viwaya
Bisamunyu. Huku ni Uganda njo biwaya. Mnajua biwaya, biwaya njo maholi. Bimbou.
vimbou, tunakula viwaya kule kupori. Tunakula hii miti ya kwa mfano
Mr. Fair.
hapana, vyamba, ile vyamba tunavikula mule mupori.
Byamba, mimi naona byamba.
Tunaweza kula ingine, kuko matunda mingi, maweti, ile maweti ni ya mupori tu kusudi tupone mbio mbio.
Maweti. Ndio. Sawa sawa.
Ile ni chakula tunakulia kule.
Hey, watazamaji wapendwa, nimeona Wanyanga wako wengi mbele ya television kama vile nimeona mzee Masudi. Mzee Masudi babake na Anifa Masudi, nimemwangalia vile vile Anifa peke yake, Anifa Masudi Nyabakatre, kwa sababu amezala mapasa ine, Hassan na Hussein na wengine. Pasina kumsahau vile vile Asiati Masudi na mzee Abdul Malik, big up nyote ya sehemu kwa mbele ya television mko nasikiliza kabila yenu ni kama mzee ashakosa, kama mzee Masudi ushakosa wakati wa kufundisha watoto juu ya kabila yao, saa hizi Prof iko wapi kunafundisha watoto kutokana na mila na desturi. Sasa mzee wangu, mtoto wa kwanza kama wa Bahunde banamuitaka nani? Wa Banyanga. Ah, naisha penda Bahunde si kitu. Mtoto wa kwanza wa Banyanga banamuitaka nani? Na mtoto wa mwisho ndani ya kabila yenu ya Wanyanga wanamuitaga nani? Sasa na hao mapasa nao wanawaitaga nani? Mkinyanga?
Okay, ninakumbuka mbio mbio kama ni mapasa, kuko ule wa mapasa wa kwanza banamuita Nkuo Mukinyanga.
Nkuu.
Nkuo. Hii Nkuo ni mtoto wa kwanza. Hajali akuwe musika akuwe garso. Ule wa pili banamuita Kaurwa.
Kahurwa.
Kaurwa.
Kaurwa, kahurwa.
Kaurwa.
Kaurwa.
Kaurwa. Ile ni concernant Bamapasa.
Ndiyo.
Alors mtoto wa kwanza wa mutumbu ya kama ni garçon, kama ni fille, pale ina dépendre. Sie hatuko soa ingine makabila kusema mtoto wa kwanza anapaswa kuitiwa hivi na wa mwisho anapaswa kuitiwa hivi. Lakini kitu yenye ninajua tena kumajina ndio.
Lakini ni mzuri profession ya nini? Akafika kufasi kabila ingine iko, bakamuita tu, wakamuita napita na huyu ni wa kwanza mwavu. Wala huyu ni garso wa kwanza me anafatiwa na nani?
Aha.
Na mwanamke, wala mwanamke ndio anamfuata.
Bon.
Sasa kwa nini nyinyi mko tofauti na wengine?
Okay. Sasa sie tumekuwa tofauti, nilisema kama sie tuko basemi bantu. Kuko hima caractère fulani fulani henye sisi hatuna.
Yenye mwezi kuwa ni zingine mabantu. Ndiyo.
Lakini kitu ingine mimi najua kama garçon, kama mzazi anazala wasika mutupu, akazala sasa garçon moya nafuata bale bamusika, ule garçon banamuita Mwindo.
Mwindo.
Banamuita Mwindo, habamuite Banande banasema Muhindo na Muhunda nasema Muhindo, lakini sie kubanyanga tunamuita Mwindo.
Mbona sasa kwa bandande na huko Mwindo? Okay. Mama Maska unasikia? Mwindo. Ndiyo.
Na kama muzazi anazala ba garçon mingi mingi, donc bale ba garçon banaenda kufuatiwa na kamusika kamoya. Kale kamusika habata kaita sasa Mwindo, batakaita Kahindo.
Kahindo. Oh, make sasa ule Kahindo jirani yangu, manake mamake azala babiana ba mingi tu.
Njo voilà. Unaona jirani yako, mama yake alizala tu biana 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 biana, kumwisho anaenda kuzala kamusika. Kale kamusika banakaita Kahindo.
Kahindo.
Lakini kwingine makabila tuseme Banande, garçon akafuata tu masika banamuita Muhindo.
Muhindo.
Bo Mumbere akafuatiwa tu na fille banamuita
Paluku. Asio Paluku. Paluku. Paluku wala Mumbere.
Paluku wala Mumbere akafuatiwa tu na fille banamuita Kahindo.
Kahindo.
Si hapana, mpaka bagarçon bakuwe ba mingi njoo Kahindo aonekane, mpaka bafille bakuwe ba mingi njoo Mwindo aonekane.
Kahindo anakuya. Muhindo akuya. Okay.
Okay, njo différence.
Ndio. Sasa mzee, sasa niko nataka niende muoa Asiati Masudi, ni Munyanga. Nikate ndoa Asia. Kule kwenu kubanyanga kwanza wanaoaka ai. Fasiria watazamaji gisi Wanyanga wanaoaka.
Wanyanga,
Kwa sababu nenda oa ndaleta nini, ndafanya nini na processes zinakuwa kai.
sisi kwa Wanyanga, kuko wakati mwamoya dot ilikuwa inashinda watu. Me kwa mila kabisa ya wazazi wetu kwa tunaoa oro.
Oro.
Ni
Unapana gold, ndaitosha wapi?
oro kwa sababu juu ya nini tulikuwa tunaoesha oro? Juu oro ilikuwa inawezekana na maskini atafika kwa hatua ya kupata oro. Na kuko wakati mtu mujamaa hana mali, lakini jamaa yake itakusanyia kurushu rushu, donc kuveranda wala kubaraza. Baraza wanaita rushu mkinyanga. Banakutanana pale bazee bote banasema sasa huyu anataka kuoa wala huyu alishakamata musika wa watu, tufanye nini? Ase ndani iko na shimu yenye iko naleta mali mzuri, oro mzuri. Jamaa yote inaenda kuingia mwele shimu na inapata mali, inaenda kutoa ile oro. Ile ni wakati wa zamani. Lakini kufuatana na wakati mila iko na badilika. Leo hii kufuatana na mahali mahali na maendeleo, yani tunatoa mbuzi 12, tunatoa yola ya mama, kitambala ya mama, koti ya baba, kiato ya mama. Donc mama napata nguo yake, kiato yake na
Prof, ile ni nguo hata haiko sema mpaka sipero wala bazin. Ni kuleta tu yenye inapatikana, nataka shwashwa.
na wewe ndio na we yafaa ujiheshimishe. Yafaa ba mko yako utaenda kumpatia shambone ile ya 3,000, hapana.
Na mzee Masudi ananiua.
Sasa yafaa utafute kabisa ile nguo ya kuonekana, kiatu ya kuonekana, kitambala ya kuonekana, ile ni ya mama.
Ndi.
Koti mzuri ya baba, kiatu mzuri ya baba, et de préférence na kofia nayo ikuwe pale.
Ndi.
Halafu unaenda kubabiana. Kubabiana unabaletea mbuzi yabo bakaka, ndiyo unaenda tafuta mbuzi ya shangazi, mbuzi ya muyomba, na utakuwa umemaliza kabisa, hakuna tena shida.
Bakaka wenye walikuwa wanakuchungia kile kimomi. Shida yoyote.
Njo vile.
Na kutuambia kama ni ng'ombe ngapi?
Ng'ombe, unaona ng'ombe, siwezi kusema ng'ombe juu sie hatuko ba éleveur. Mangombe zinaweza kufika hapa nyuma nyuma, lakini hatu, si ndio maana nilikwambia kama sie mile yetu juu oro njo tuko nayo, hatuna mangombe, hatuvuke mangombe, lakini tuko na kitu moya ni oro ndani ya bulongo.
Oro. Ni oro. Kabisa. Ndio. Ndio. Oro. Ndio.
Na kuoa ilikuwa facile. Kiana alikuwa anaweza kujioea juu kwenye iko nachimbia oro yake, atapata mali yake, anapeleka kwa
Ndio. Je, papa professeur, watu watazamaji walikuwa na lazima watuelewe sababu ni mila na tuko tunataka utufasirie kidogo. Je, kabila ya Wanyanga banapendaka masomo kweli?
kabila Wanyanga wanapenda masomo sana, tena wanakuwa na akili, ni wa polyvalent. Unaona, par exemple mimi sijitape, mimi sikusoma Kifransa hapana, lakini nisoma mu période ya Kifransa, lakini nafundisha Kifransa mzuri sana.
Ndi. Ndi.
Bo, ku université sikufanya mathématique, lakini nafundisha mathématique. Unaona haiko mie mwenyewe, lakini Banyanga ba mingi banapenda masomo.
Ah.
Walikale kumekuwa sasa université tano, ma institut supérieur tano ziko mu centre ya Walikale. Unaona ke banapenda masomo sana.
Ndi. Lakini professeur, ambia kwanza watazamaji descendance yako, uko Munyanga wa wapi, tate yako ni nani, mtu wa wapi? Sasa tunasema mimi ndio Bunga, Bunga wa le padre, le padre wa Diablesse, Diablesse wa mama Anifa, mama Anifa.
Très bien. Très bien.
Kwetu she Walikale, sio unapanda kale kama somo unashuka. Juu sama uko kwenye vilitokaka Walikale, biko wanafuatilia kipindi hiki saa hizi.
Bon, nitarudia nyuma kidogo. Mimi mwenyewe sawa gisi niko Muroba. Walikale kuko collectivité ambayo banaita collectivité de Wanyanga. Mwa ile collectivité de Wanyanga muko groupement ngapi? Muko groupement tano. Mwa ile groupement tano muko groupement tatu, bote ni Baroba. Kuko groupement Walowa Yungu ni Baroba. Unaona Walowa. Kuko mutoni ya Kabambi pale njo inaacha ile bale batate banaitwa Baroba. Walowa Yungu, Walowa Uroba na Walowa Loanda. Kuko hapa ni Batembo, hapa ni Banyanga, hapa ni Banyanga na hapa ni Batembo Banyanga. Nao banaitwa Baroba.
Sasa bwana, kuko wengine Wanyanga wanapatikana kama province ya Sud Kivu.
Donc Walowa.
Batembo wengine. Kwa Batembo wanakuwa Sud Kivu. Tena tunakaa tena Batembo tena kwa Banyanga.
Ndio unafanya un peuple peut-être non, un peuple peut-être
Nomade. Sitiwe.
à cheval sur une frontière politique.
Ndi.
Donc wakati banagabula territoire ya Walikale naishia hapa. Mais huyu ni Mutembo na huyu ni Mutembo, huyu amekuwa Mutembo Munyanga, huyu amekuwa Mutembo Kalehe.
Kalehe anakuwa mtembo wa Mushi.
Uko naona? Voilà. Juda mkuru ya immigration kabisa, ile neno nasemeka ke un peuple peut être en cheval sur une frontière politique. Na njo kenye bakongomani benzetu abasiki yake. Muhutu anaweza kuwa hapa Mukongo Rutshuru, Muhutu anakuwa hapa Kisenyi.
Hapa Kisenyi hapa mumudugudu.
C'est normal. Mumudugudu huyu ni Muhutu wa Rwanda na huyu ni Muhutu wa Congo.
Ndi. Wa Kongo. Ndi.
C'est normal. C'est-à-dire un peuple là, le peuple Hutu se trouve sur une frontière politique.
Ndio wale Banyamwisha sasa. Politiki. Sasa leo hapa sasa hapa kwenye tuko kuko Bahema ba Uganda na Bahema ba Kongo.
Et voilà. Aha. Très bien.
Bahema ba Rwa Bisengo.
Oh,
Sinjua hapa Ntoroko. Kisha na kuna kwa Bahema wengine ba wapi? Ba huku pembeni.
voilà.
Okay, je comprends.
Tuseme ingine exemple, Mukonzo na Munande.
Na Munande.
Donc iko peuple yenye iko ku frontière politique.
Ndi.
Moya amekuwa Muganda, mwingine amekuwa mila moya, lugha moya, mikulio moya, danse moya, tabia moya.
Mkongomani. Lugha moya.
Donc bon, ile ni peuple.
Na sasa professeur, mimi ulikuwa yatumalizia lakini
Voilà. Ninaendelea kwangu mimi binafsi kulinye yangu mimi, tate yangu anaitwa Iyungu.
tukwenda kuli alinye yako.
Iyungu akazala Birunga. Birunga akazala Ndoba. Ndoba akazala Ipaka. Ipaka sasa njoo tate yetu sai.
Tate yako sasa. Sasa uko wa nani sasa mubale baipaka?
Njo vile niko mwa ile niko mwa ile ligne ya Irungu. Uko naona juu balizaliwa banaume batatu.
Ndi.
Wale wanaume batatu, Iyungu,
Yungu ipaka.
Iyungu, Ndoba na Iyungu, Ndoba na nani na Rungu. Iyungu, Rungu na Ndoba.
Ndoba.
Sasa mimi niko mwa hii lignée ya Rungu. Donc aba ni bashefu.
Ndiyo.
Donc ni complémentarité, wakati huyu hii dynastie ya huyu inaisha au ina décadence, huyu anamuremplace hivi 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 hivi, njo vile.
Ndiyo. Huyo ana remplacer, ndiyo. Ndiyo. Sasa baba yako wewe ni nani? Tate yako kisha babako kisha wewe.
Aha, mie tate yangu anaitwa Kuba
Nkuba.
na papa anaitwa Misona na mimi ninaitwa Nkuba.
Si ndio maana nilikuwa sikia watu wakisema papa Nkuba, papa Nkuba.
Voilà.
Sasa vie.
Tate wa kuzala papa anaitwa Nkuba na papa yeye mwenyewe anaitwa Misona na Misona anazala Kuba, ni mie tena.
Njoo wewe sasa.
Donc papa alinipatia jina ya tate yangu.
Jina ya tate yako. Na ni kweli kwa soko na tabia tu za tate yako. Tate yako alikuwa trop intelligent.
Voilà.
Na ndio maana na huko trop intelligent.
Sasa huu tate nitafasiria kwanza kidogo pale. Hii jina ya Nkuba mu Kinyanga inasignifie chef, un dieu d'environnement.
Ya Nkuba.
Un dieu de Mungu wa mazingira.
Make Mungu wa mazingira. Yeah.
Kwa mfano watu banaanza biko banatega nyama, mais jua inakuwa mingi, habaone tena trace kwenye nyama kwenye zio zinapita. Donc banaanza kurater nyama bale bachasseurs. Bana, mwende mucontacte Mungu wa environnement anyesheshe mvua kusudi mvua ikisha nyesha tuangalie tena kwenye tutategea.
Nyama zitapitia.
Alors banaenda ni contacte, ninaingia mukanyumba banaita kahombo, kale kakahombo naanza kuomba leta mvula, leta mvula, na mvula inanyesha na watu wanapata mvua.
Mungu.
Uko naona?
Niko naona mzee wangu.
Kwa mfano Kuba alikuwa na donc un dieu de l'environnement.
L'environnement, je comprends. Wakati sasa tuko hapa mchake masiku, mvula inatusumbua.
Au jua.
Mimea ejua, mimea angalia sisi zinaanza kauka kauka, tunakosa mihindi, tunakosa maharagwe.
Aha.
Tunasema tutafute mzee Nkuba.
Ah voilà.
Bena tuko na wewe hapa, tunyesheshe mvula basi.
Et directement nina travaillé.
Si ndio utravaille basi.
Bon, exemple ingine kwa mfano radi inaua watu. Ni catastrophe. Si tulikuwa hatuamini ile ke catastrophe naturelle. Non, tunabaki non, il y a un problème ici.
Sema ni punition ya Mungu.
Ni punition ya Mungu yafaa sasa baende bacontacte Nkuba. Kuba hii radi batu yangu njoo baba radi naanza kubaua. Usipimake tena kupiga aba batu. Ah, batu bali kama balifanya kitu uniambie, au kama balifanya zambi ubahurumie, basi ile radi sibauwe tena.
C'est vrai. Donc ngwa kwanza, maana natafuta niambia kabila ya Wanyanga niko sasa mko na nyie na Mungu wenu. Mko na bana mtaka miungu mwenye mnaweza enda abudu wala mnatambikiaka wala mnafanyiziaka kadha wa kadha juu asira. Sasa mwana nyie mko mshakapata asira munani. Sasa Wanyanga nabo banakuwa na kitu kama kile.
Bon, effectivement, unaona presque peuple africain, haiko Banyanga tu, lakini karibu ba peuple africain ni ba polythéiste, biko tu sawa kule Egypte. Donc ils adorent plusieurs dieux.
Banaabudu miungu mingi.
Ule Nkuba mwenye nimesema c'est l'un de dieux. Donc ni mmoja wa ile miungu.
Ndi.
Mais kuko wengine miungu banaita Hangi, ingine banaita Kahombo, ingine banaita, donc ziko mingi na kila Mungu iko na rôle yake.
Sasa profe maka unaweza kuwa na code mwenye bana kuko kule ku village walikale kule. Kuna kwa hima code yenye waniexplica ka watu. Je sasa kwa mfano siko miungu wa sécurité. Mungu wa ulindi wa protection. Siko miungu ya protection.
Bon, ile éducation mzuri, ile culture na ile croyance inaanza ilishapotea, ishapotea, hatucroire tena kwa ile juu
Shapotea. Si njo saa Hanifa, njo saa Hanifa anaenda ayo hata vyote, anaenda ayo Kuba, ayo nani?
tunaanza vile hatuvicroire tena. Mais à quelque sorte wakati kwa tunasikiaka mbele na tuko batoto ke mwa ile kahombo balikuwa banaleta pombe ya ka 6, mimi mtafika ukishafanya ile cérémonie yako, ule Mungu alikuya anakunywa, anakunywa.
Hapana. Make hapana.
Bo sasa hatuwezi kusudi ule mtu ile mpero Ile mpero, sehemu Kinyanga tunaita mpero, ni kusema ile mazabao.
Make bakwa wanachaka ile ka 6 mule munyumba wanaenda. Mie vile nikikuta mimi nikunye. Mazabao ya kwenye nkuba atafikia.
Banagrie na nyama na nini, banafanya sawa gisi Bakristo, sawa gisi nini Ibrahimu alikuwa anafanyaka.
Ibrahimu alikuwa anafanyaka.
Banyanga nao walikuwa wanafanyaka vile. Ingine makabila nao walikuwa wanafanyaka vile.
Ndio. Ndio banitaka hotel pale ku hotel.
Ce n'était pas aussi autel.
Yeah.
Voilà.
Sasa mzee wangu, wakati Wanyanga pima nifasiria kidogo. Na nyinyi wakaka wanafundisha gisi ya kuita ule Mungu Nkuba.
Eh?
Walikuwa wanawafundisha gisi ya kumuita ule Mungu Nkuba.
Kuita ule Mungu ndiyo kuko processus iko sous forme ya prière.
Kuita ule Mungu. Ndio.
Donc hautafika tu nkuba hivi na hivi na hivi.
Me wewe ubiyue.
No, kuko njia meme sibijua.
Me prof au biyue. Jua nini? Ulijua nini? Haukomalia
Si jua culture. Na masomo imeacha directement kusema hawa sitaendelea na vile, acha niendelee na masomo.
imeviharibisha. Ni juu ya masomo, ni juu ya dini.
No, na dini ina influence. Mais surtout wakati ya kubiparticiper.
Ndio mzee wangu. Acha kidogo kwanza nipime niku pardon.
Hatutamaliza.
Sai tunabakia na 15 minutes.
Aïe, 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 aïe.
Prof, upime kutifasiria kwanza kuhusu kinywaji. Je, Banyanga wanapendaka pombe na vinywaji vya Wanyanga wanavitaka nini? Na vinatengenezwa na nini na vinaitoka namna gani? Mzee wangu.
Bon, effectivement, unayoa presque ba peuple ou alors batu yote, groupe zote zenye ziko Mukongo zilikuwa na pombe yabo yenye iko unique ni kasiksi.
Ndio. Ndio.
Hata zamani kubaye balikuwa banafanyaka kasiksi mwa hii mitungi ya mwa hii nini migomba.
Migomba.
Bakisha fanya ile kasiksi, na ile kasiksi njo ilikuwa kabisa pombe unique ya kwenda kutambikia.
Ndio.
Bo, balikuwa hawawezi kuikunywa n'importe comment, mais ilikuwa ni pombe kabisa yenye iko spéciale kwanza kwa kufanya ma hotel sawa zile.
Ndio.
Ingine deuxième rôle ni kufurahisha sasa pale kubaraza wanaume bakunywe, bafurahi, baongee. Ilikuwa haiko kusema ke banakunywa ile kasiksi kusudi bapigane na ilikuwa haiko mingi. Kasiksi ilikuwa limité. Kwa mfano mungini moya ilikuwa inaweza kuwa na shamba moya tu ya migomba, panaweza kuproduire par exemple 4 bidons par semaine. Unaona kama kasiksi ilikuwa haiko mingi mwa ile wakati. Juu ilikuwa na objectif déterminé.
Bon objectif déterminé. Make balevi wakuwa mingi ile wakati.
Kuko wengine no, balevi balikuwa bacheche, balikuwa bachache, na ndio maana bitu ya ovyo ovyo ilikuwa haiko.
Ya.
Juu batu yote balikuwa na objectif ya kukomalia kubaraza.
Ndio.
Ile niliita mkinyanga rushu.
Ruhushu.
Rushu, ile rushu ni pombe, ni chakula inapaswa kufika pale. Na pale wakati biko wanakunywa ni kusema biko banaongozana fulani, vitu inakuwaka hivi, vitu inakuwaka hivi, ni kuongoza mila mzuri, haiko mila mubaya.
Ndio prof.
Ile ni pombe ya kwanza. Ofira mezire kisi wakati iko napita, Banyanga balienda kudécouvrir ke kuko muti moya ya ngazi na kuko ingine ni libondo inatoshaka hii le rafia.
Rafia ya.
Ile rafia tunaita mu français rafia.
Ya. Rafia.
Ile mondo, ile boma bikapo, ile mondo avec le temps, surtout ku 20e siècle hapa sasa hivi bapapa na baisha kuwa bakubwa, njo bakadécouvrir que mwa ile muti munapasha kutoka pombe banaita libondo, lakini mulugha yetu banaita kangala, kangara.
Mondo. Mondo ile anatengeneza mabikapu. Ndio.
Ile njo vile banaita.
Ndio.
Ile nao ni pombe.
Pombe ya.
Voilà. Njo aina kabisa mbili zile zenye munyanga anajua. Ile mabushera wala nini, lutuku hapana.
Sawa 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 profe. Profe, fie mwenye anabeba mimba. Si vile? Fie wa munyanga mwenye anabeba mimba na abakumuoa. Maana alibeba mimba kimagendo. Mkabila ya Banyanga ule msika wanamfanyaka nini? Wala garso mwenye alibebesha mtoto wa watu mimba banamfanyaka namna gani?
Bon, effectivement kubanyanga musika akabeba mimba haiko infraction.
Kweli?
Bon, na haiko infraction juu ya nini?
Jua nini?
Nitafasiria kidogo juu mu mila yetu ya Kinyanga kulikuwa wakati moya, par exemple, kwanza mie binafsi mie ninazala mwindo juu niko na bafie ine na garçon moya. Sasa kumila yetu ya zamani ningepashwa kutosha mtoto moya asiolewe azae batoto wengine mubaraza bale banamuita kihanga. Donc haikukuwa problème zaidi wakati mtoto amebeba mimba nje bila bazazi kujua, bila dot. Ila ule mtoto mwenye atazaliwa mukaya vile mu situation sawa ile, hatutaagase jamaa, lakini ule mtoto hatakuwa wa baba yake, atakuwa wa tate yake,
Watate muzala baba, muzala mama.
muzala mama. Muzala mama juu mama hakuolewa, automatiquement ule mtoto ni anagombola mama yake, ni wa jamaa.
Anagombola mamake. Okay. Yeah. Mama ya anaenda, huyu anabakia.
Hata mama haende, mama naye anaweza kuikala mujamaa na mtoto yake
Manake na huyu mtoto mwenye alizaliwa mwile njia anaweza risi kumali ya tate yake.
kumali ya tate yake. Wakati biko anagabulia mtoto yake wa ule wa mwenye alibeba mimba mubaya directement na mtu ule mtoto njo atahériter vya mama yake.
Mwenye alibebaka ile mimba.
Et surtout kama ni garçon.
Naam.
Pale kumambo ya kubeba mimba kulikuwa hakuna.
Ya mimba. Ndiyo.